Yule baba kauliza inashindikanaje kati mke wangu yupo kwenye haraka, yani mke wako yupo kwenye hali ya utofauti kujifungua. Ina maana njia ya mtoto wa kutokea, ina maana si njia sahihi. Kwa hiyo inashindikana, inabidi hapa tufanye tumpeleke katika hospitali kubwa tujue namna gani ya kujisi ya kujifungua. Ina maana huyu mwanamke anajua kikitendo kimetokea wapi. Mimi kikitendo nisikifahamu, sikuwahi kumuingilia mke wangu mimi na sikuwahi kupita tofauti ya njia ambaye si husika nilokuwa nayo mimi moyoni. Na yule mama jinsi alivyokuwa anapata shida. Ina maana kile kitendo kingenifikia mimi, bado ningekuwa kwenye shida na ningekuwa kwenye matatizo makubwa sana mpaka sasa hivi. Ni mimi imekuwaje mpaka hali imetokea hivyo? Hapana, mimi daktari nakataa. Sikuwahi kumuingilia mke wangu hivyo na sikuwahi kufanya kwa kitendo mimi kupitia kwa mke wangu. Alikuwa anamchukia mama kutokana na kile kitendo. Alikuwepo baba anataka mama hamwambie kwa nini hospitali imeonekana kupitia vile. Ili swala umelipata wapi na ili swala limetoka wapi? Mama akamjibu, mimi sifahamu, mimi mwenyewe hii hali ilikuwa inanitokea lakini kwa mazingira sielewi mpaka jinsi ilivyotokea hapa. Yule mama akawa anamlalamikia, lakini mwanaume akawa haelewi, anazidi kumfokea yule mama. Kwa nini yale imetokea? Na wewe unajua, nataka unionyeshe chanzo kilichotokea mpaka kufikia hatua hii, na utaniambia sababu gani? Kwa sababu sikuwahi mimi kukufanyia kitendo hichi na sikuwahi kitendo hichi mimi kutenda kwako. Je, wewe hiki kitendo mpaka nafikia hali hii mimi nakuja kugundua imetokea wapi?
Bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel yetu? Kama kawaida tunakusogezea taarifa, matukio ambayo na trend kwenye mitandao ya kijamii, na siku ya leo tupo bwana na yule dada wa Oman, mfanyakazi wa ndani aliyekuwa akifanya kazi nchi za Kiarabu Oman. Umeweza kuangalia video za nyuma zinamhusu dada huyu ambaye alikuwa akifanya kazi Oman. Aliweza kuzungumzia mkasa ambao alikutana nao wakati akiwa ni mfanyakazi wa ndani katika nchi ya Oman. Na kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, nikukumbushe chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa neno subscribe. Utabonyeza hayo, lakini pia ukifanya hivyo utakuwa ni mtu wa kwanza kupata zile update, matukio yote ambayo na trend kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia utakuwa ni mtu ambaye unaendelea kupata mkasa huu ambao tumeuanzisha. Kuna pete ambayo alikuwa nayo huyu dada. Hiyo pete ndio iliweza kumwokoa kwa baadhi ya vitu, lakini pia kuna vitu ambavyo vinaendelea kwenye familia, anaendelea kutujuza. Madam, kwema?
Kwema, niko poa.
Uko poa? Okay, tuliishia pale ambapo ulisema kwamba bosi wako wa kiume, bosi wako baba mwenye nyumba alikuja chumbani kwako usiku wa manane, na siku hiyo alikuja kivingine, kifahamu, alikuja kwako kivingine kivipi?
Alikuja na tabasamu, alikuja mtu mwenye tabasamu zuri lenye furaha. Mimi nikawa najiuliza, mbona kaja leo na tabasamu lenye furaha? Vipi? Yaani naona mtu kabisa ana tabasamu. Kweli alivyokuja kuna na nikamwona kashika kitu mkononi. Nikajiuliza, ina maana huu furaha hii alokuwa nayo ndo labda kuniletea zawadi au kuna mengine? Kwa kusema kwa Mungu akawa anafurahi, mtu mwenye furaha, akaja akatua ule mzigo chini pale kwenye kitanda changu. Badala ya kutua mzigo kwenye kitanda changu, akamwona ni mtu bado mwenye furaha. Kabla hakunikabidhi kile alichokuja nacho, tukawa tumesikia kishindo cha kelele, mtu anapiga makelele analia. Badala pale, ina maana yule akapata kama mshtuko, kuna makelele na ina maana mama yule alikuwa anapiga makelele kwa usiku ule.
Okay, tunataka kabla hatujaendelea mbele, umesema alikuja na kimfuko ambacho kilikuwa kama amekuletea kwa ajili yako wewe. Kilikuwa ni nini? Na baada ya kuona hivyo uliona ilikuwa sio kawaida, hajagi na mfuko wote, au siku hiyo ilikuwa kuna nini?
Ule mfuko alokuja nao kwa muda ule hakuweza kunikabidhi kwa sababu tulisikia makelele. Ina mbadala pale akabwaga akakimbia. Na mimi sikujua mule ndani ina maana kakileta kitu gani. Yeah. Basi alivyosikia kile kishindo ikabidi yule baba akimbie mbio kuangalia kitu gani kilichotokea. Ina maana kumbe kile ambacho tokea yule mama ikabidi aone, yani makelele yanavyozidi ikabidi mimi nitoke niangalie kitu gani kinachoendelea.
Kwa kipindi kile kwa ule mama, kusema kwa Mungu, alikuwa ni mjamzito. Na maana kwenye hali ilikuwa amefikia kama kwenye hali ya kujifungua. Kilichokopo pale na maana kufanya haraka haraka, yule baba alichoniambia, dada wewe tulia, mimi nitampeleka mama sehemu husika. Basi ikabidi naona watu wametoka ghafla, grupu wametoka, mama wewe tulia, asubuhi ikifika rekebisha watoto waende shule, kitochojili mimi nitakuja kukujulisha. Nikasema haina shida, lakini mimi nikajiuliza maswali. Ina maana yule mama yupo kwenye hali ya kwenda kujifungua, yule baba hakunipa taarifa yoyote. Basi wakatoka wakaenda. Mimi nikaendelea na kuchakucha, nikawatengenezea watoto mazingira, wakaenda zao shuleni. Mimi huku nyuma nikawa najiuliza, mbona hawa watu wametoka, lakini nachukua kama mpaka saa hizi saa 5 hawakurudi asubuhi, kuna kitu gani kinachoendelea? Kwa sababu nilivyoona muda mrefu nachukua, ikabidi nirudi tena kwenye Pete. Nikaiuliza Pete, kuna ambalo swala limetokea humu ndani, nataka nilifahamu, nijuze kwa kupitia wewe. Kweli ikabidi nikaletewa ile picha kinachoendelea kule. Kweli yule mama alitoka, alienda kwa ambaye yule mama alivyoenda kule kujifungua, ina maana hawa waliona daktari wao. Walivyoenda kwa yule wa familia.
Daktari wa familia.
Ina maana walivyoenda kwa yule daktari, ina maana yule mama alikuwa hali ipo kwenye serious kabisa. Aka kama kawaida katika huduma, ina maana yule mama ndo yani ipo tayari, ipo serious serious kabisa ya kujifungua. Ikabidi yule daktari akamlaza pale, kumlaza akamwambia haraka haraka, kwa hiyo inabidi wewe kwanza kaa pembeni, tumsaidie kwanza, afuna mambo mengine atajaji. Yule mama kadri anavyolalamika, ina maana yule mtoto alikuwa anashindwa yule mama jinsi ya kujisaidia kujifungua. Basi ikabidi katika kujifungua, ina maana yule daktari ikabidi amwite mumewe. Akamwambia, hebu njoo kwanza. Ina maana mke wako yupo kwenye userious wa kujifungua, lakini kikitendo ni kinashindikana kwa muda huu kumsaidia. Yule baba kauliza, inashindikanaje kati mke wangu yupo kwenye haraka? Ambaye yani mke wako yupo kwenye hali ya utofauti kujifungua. Ina maana njia ya mtoto wa kutokea, ina maana si njia sahihi. Kwa hiyo inashindikana, inabidi hapa tufanye tumpeleke katika hospitali kubwa. Tulishindikana, njia ya kujifungulia mtoto ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo kilichofanyika, daktari kabidi aende kwa mumewe. Akamfuata yule mumewe, akamuuliza
Ilikuwa ni ngumu kujifungua kivipi? Yaani hatujakuelewa.
kwa kupitia njia ya kawaida. Ilikuwa ngumu mtoto kutoka kwenye njia ya kawaida. Ikabidi yule daktari amfuate yule mumewe. Akamwambia tunashindwa jinsi ya kumsaidia kwa sababu mtoto anavyoonekana haiwezekani kutoka kwenye njia ya kawaida. Ili swala, je, wewe ulikuwa unamfanyaje mke wako? Akamwambia mimi sikuwahi kumfanya chochote. Akaambia na maana huyu mke inavyoonekana alikuwa anaingiliwa nyuma ya maumbile. Akaambia mimi sikuwahi kufanya chochote dokta, na sikuwahi kumuingilia mke wangu nyuma ya maumbile. Ina maana basi, ina maana mke wangu, ina maana kuna mtu ambaye alikuwa yupo anafanya naye. Akamwambiaje, ina maana kama mke wako alikuwa kuna mtu anafanya naye, ina maana mumewe ni nani? Ni mimi. Imekuwaje mpaka hali imetokea hivyo? Hapana, mimi daktari nakataa. Sikuwahi kumuingilia mke wangu hivyo na sikuwahi kufanya kwa kitendo mimi kupitia kwa mke wangu. Akamwambiaje, je, ina maana huyu mama kwenye hali iliyokuwepo hapa, ina maana hakuna mtu mwingine baadhi kufanya hiki kitendo isipokuwa wewe ni mumewe. Wakawa wanabishana, yule baba anakataa, mimi sikuwahi, sikuwahi, sikuwahi. Ina maana mke wangu itakuwa kuna mtu anatoka naye, anamsaliti, ananisaliti mimi mumewe. Akamwambia kwa hiyo tunafanyaje? Hapa inabidi tumchukue tumpeleke katika hospitali kubwa tuangalie jinsi ya kumsaidia mke wako. Ikabidi yule baba akamwambia hamna, ina maana huyu mwanamke anajua kikitendo kimetokea wapi. Mimi kikitendo nisikifahamu, sikuwahi kumuingilia mke wangu mimi na sikuwahi kupita tofauti ya njia ambaye si husika. Akaambia cha msingi hapa umeona mwanamke, ina maana mwanamke yale maumivu jinsi wale walivyokuwa wanaongea, wanavyopishana na mwanamke yupo kwenye hali mbaya. Basi kabidi daktari akamwambia basi ngoja kwanza tumsaidie mke wako tujue ni namna gani ya kwenda kumsaidia kufanya, lakini yale ndio ishatokea. Ikabidi wamchukue mwanamke wamuingize kwenye gari wampeleke hospitali kubwa.
Wakati huo wanaongea hivyo, walikuwa kwenye chumba bado cha mama ambaye anataka kujifungua, kwa sababu daktari alimuita. Vipi kuhusiana na mama? Hakuweza kujibu chochote kwa kile ambacho kinaendelea.
Yule mwanamke kwa sababu alikuwa kwenye hali nzito, maumivu alikuwa anayasikia, hakuweza kujibu chochote. Kwa Kwa sababu yuko kwenye maumivu makali, hakuweza yani vile alivyokuwa analalamika mume wake alikuwa anasikia, lakini hakumjibu chochote na hakuweza kujibu chochote kwenye hali ile alikopo nayo, mpaka anatoka pale anaenda hospitali. Basi walivyofika kule hospitali, ina maana yule daktari akasema haina jinsi, inabidi tumsaidie, tutatumia njia gani ya kumsaidia huyu mama. Ikabidi wamuingize theater kwenda kupata operation. Basi Mungu akamjalia yule mama akapata operation, akajifungua mtoto wa kike.
Okay. Akajifungua mtoto wa kike, lakini bado zogozogo linaendelea kuwepo kati ya baba na mama. Kwa nini anamsaliti?
Kweli baba vile mama alivyokuwa kule hospitali, baba halirudi. Kurudi nyumbani ikabidi ni yupo kama mtu ambaye alochanganyikiwa, haelewi nini cha kufanya. Badala nusu saa ikabidi aliniambia mimi nitengeneze uji. Nikamtengenezea uji, akaondoka yule baba, wakaelekeza hospitali tena. Alivyoondoka aliondoka na mwanae mwingine, yani ambaye anamfuatia. Wakaenda badala kama masaa mangapi wakarudi. Ina maana walivyorudi tena nyumbani ikawa amani ndani hakuna, japokuwa mtoto yule alizaliwa, lakini ndani amani ikawa hakuna na furaha hakuna.
Ikawa imeisha.
Ehe.
Kwa nini ikawa imeisha zaidi? Ni nani ambaye alikuwa anamchukia mwenzake?
Baba alikuwa anamchukia mama kutokana na kile kitendo. Walikopo baba anataka mama hamwambie kwa nini hospitali imeonekana kupitia vile, ili swala umelipata wapi na ili swala limetoka wapi? Mama akamjibu, mimi sifahamu, mimi mwenyewe hii hali ilikuwa inanitokea, lakini kwa mazingira sielewi mpaka jinsi ilivyotokea hapa. Yule mama akawa anamlalamikia, lakini mwanaume akawa haelewi, anazidi kumfokea yule mama. Kwa nini yale imetokea? Na wewe unajua, nataka unionyeshe chanzo kilichotokea mpaka kufikia hatua hii, na utaniambia sababu gani? Kwa sababu sikuwahi mimi kukufanyia kitendo hichi na sikuwahi kitendo hichi mimi kutenda kwako. Je, wewe hiki kitendo mpaka nafikia hali hii mimi nakuja kugundua imetokea wapi? Yule mama akamjibu, mimi sijui na sifahamu hii hali huwa ilikuwa inanitokea mpaka sasa hivi mimi mwenyewe nachanganyikiwa hata jinsi ya kukujibu. Yule baba akamwambia, mimi sikuelewi na sitoweza kukuelewa mpaka unipatie jibu. Yeah.
Hamuelewi na hataweza kumuelewa mpaka apatiwe jibu. Baba mwenye nyumba amechaluka dhidi ya mke wake kwa kile kitendo ambacho kimeonekana kwamba hakutakiwa kujifungua kawaida kutokana na kufanya mapenzi kinyume na maumbile. Hakuweza kugundua chochote kwamba yeye ndio aliyehusika, au kama hakuweza kugundua chochote baba, ilikuwaje?
Kwa kipindi hicho, kwa sababu kulikuwa na vuguvugu limeendelea, ina maana baba hajui na hajui kinachoendelea na wala mama hajui kinachoendelea. Kila mtu yupo kwenye mshangao. Mama yupo kwenye sana sana mama yupo kwenye mshangao kwa sababu ile hali hakuwahi kufanya kile kitendo. Na anajiuliza kile kitendo kimetokea wapi mpaka ile hali mimi imenikuta. Ina maana mama bado anatafuta suluhu ya kujua hiki kitendo mimi nimekipata wapi. Na baba bado hajui mama katoka nje na nani. Kwa hiyo ina maana wako kwenye ugomvi mkubwa wa kupata kujua sababu ni nini, mama katoka na nani, na mama naye anataka kujua yeye kapata wapi sababu.
Hizo taarifa za ndani kabisa hospitali wewe ulizipata vipi? Kwa sababu wewe ulikuwa yupo nyumbani, lakini pia vitu vingine vya ndani kabisa ambavyo vilikuwa vinahusu familia, nadhani dokta ndo maana akamuita baba yake, akamuita bosi wako ili aweze kumuelezea, alikuwa yeye peke yake. Wewe ulizipata wapi hizo familia? Uliambiwa na baba mwenye nyumba au uliambiwa na mama?
Hapana, mama ni nyumba kunaambia, baba kunaambia, ila mimi ni maelezo yangu napitia kusikia na kuona maono yangu ya pete. Pete ndo inanifananisha mimi kila kitu cha mule ndani nakitambua kwa sasa. Na kila kitu cha mule nilikuwa nakitambua kwa kupitia pete. Ndio ilikuwa msaada wangu kujua mambo yalivyokuwa endelevu yanavyoendelea.
Uliamuru pete ikuoneshe kile kitu ambacho kila kitu ambacho kinaendelea kwa bosi wako wakiwa hospitali?
Ya, na nimeamuru ili mradi nipate kujua na mpaka niendelee mpaka jinsi ya kujua. Yaani nikawa najua mengi kwa kupitia ile pete. Ya.
Ulikuwa nakuonesha kabisa location kwamba wapo hospitali, wanazungumza hivi, wanafanya hivi, wanahama, ulikuwa unajua.
Ile pete inaniamuru kila unapokifanya na kila unapoenda, Kila kitendo kinachoenda, kila hatua inayoenda, ina maana pete ilikuwa inanijulisha. Nikiamuru inanijulisha kila tendo kinalofanyika mule ndani, najua.
Wakati huo wewe unaona vile bosi wako anahangaika, bosi wako anapitia mazingira ambayo hayafai, yani ya kujifungua kwa njia isiyo ya kawaida, hadi mtoto anataka kujifungua kinyume na maumbile, lakini wakafanya operation. Wewe ulikuwa unafikiria nini na kitu gani kilikujia kwa haraka haraka? Kwa sababu huenda aliyesababisha yote hayo ni wewe, licha ya kwamba wewe ndio ulitakiwa kufanyiwa hivyo, na wewe pia yangeweza kukukuta kama yale ambayo yamemkuta vile bosi wako.
Ya, kwa mimi kwa kusema kwa Mungu, jinsi nilivyokuwa najisikia, kusema kwa Mungu ni maumivu makali. Maumivu makali na inaniuma kwa sababu nilikuwa najua endapo mbele atakuja yangenitokea mimi. Lakini sasa kwa sababu imeshindikana kunitokea, na maana sasa ndo naona mama ndo kinachomtokea. Yaani kwa kusema kwa Mungu, yani mimi naumia.
Uliumia
Yaani naumia na niliumia, yani kitendo, yani niliumia kiasi cha kwamba mpaka sasa hivi kwa kweli naumia jamani.
kwamba ungefanyiwa wewe na wewe ungeweza kujifungua kwa njia ile.
Kwa sababu jinsi nilivyokuwa naumia mimi, ina maana katika ile hali ingenikuta mimi vile vitendo vilivyokuwa ananifanyia mume wake. Kwa hiyo nikawa yani hata sielewi yani.
Zungumze vipi?
Yani maumivu nilokuwa nayo mimi moyoni na yule mama jinsi alivyokuwa anapata shida, ina maana kile kitendo kingenifikia mimi, bado ningekuwa kwenye shida na ningekuwa kwenye matatizo makubwa sana mpaka sasa hivi.
Okay, tayari washafanikiwa kujifungua, lakini baba anaendelea kuleta masimango kwenye familia. Hajafahamu ni nani ambaye anamuingilia mke wake kinyume na maumbile. Anaamini kwamba mke wake anamsaliti na nani ambaye anamsaliti. Harakati zilianza vipi za kumtafuta msaliti wa mume wake, wa mke wake?
Harakati zilianza baba kwa sababu anataka hajue chanzo kimeanzia wapi mpaka kutokea ya mambo kwa mke wake. Lakini mwanamke bado mbishi, anamwambia mimi sifahamu nitakupeleka kwa nani na nitaenda kumwambia nani, ingawa mimi sifahamu na vitendo mimi sijui jinsi vilivyonitokea. Yaani ikawa ni mambo bado magumu, kwa sababu mwanamke hana njia ya kumwambia mume wake kwamba mimi nina mtu fulani. Mimi akamwambia mimi siwezi kukwambia kwa sababu simjui, nitaenda kumwambia nani? Nitaenda kusema kwa nani? Ingawa mtu ananifanyia hivi mimi simfahamu. Aiza ni wewe mume wangu, endapo nimepitiwa na usingizi nitaenda kumwambia nani? Wakati wewe mimi nalala na wewe na sina mtu mwingine.
Au anamfanyia wakati akipitiwa na usingizi?
Ina maana yule mama alimwambia, ina maana basi hakuna mtu mwingine ingawa ni wewe unanifanyia. Kwa sababu mimi nikiwa na nikilala napitiwa na usingizi, nitaenda kumwambia nani ingawa nalala na wewe mume wangu?
Baba mwenye nyumba anaendelea kuleta sakata la ugomvi. Kwa nini mke wake anakuwa vile?
Jinsi ilivyokuwa inaenda, kwa kusema kwa Mungu, ugomvi ule ulikuwa unaendelea. Alichokiamua yule baba, akamwambia sikiliza mke wangu, kabla sijachukua hatua yoyote, naomba kwanza ukapumzike nyumbani. Akamwambia naomba ukapumzike nyumbani, sitaki kukusikiliza kwa jambo lolote, sitaki kusikia kitu chochote, naomba upumzike nyumbani, uende ukapumzike nyumbani. Mke wake akamwambia kwa nini niondoke wakati mimi sifahamu chochote? Nimesema mimi ndo ninachoamua, naomba na kupeleka leo nyumbani uondoke. Endapo uchunguzi wangu utakamilika, ndio utarudi hapa nyumbani. Kwa sababu iko kitendo mimi kinaniumiza na kinaniuma, kwa sababu sikuwahi kufanya hivyo. Naomba, yani alimfukuza mke wake, naomba uondoke. Kilichofanyika, baba akaingia ndani, kachukua mabegi, kachukua kila kitu, kamuingiza kwenye gari, akampeleka kwao.
Wagia.
Kaenda kumbwaga kwao. Basi kilichokuwa kinafanyika, yule baba alikuwa anamfuatilia mke wake kinyemela. Ina maana alikuwa anatoka anaenda kumfuatilia usiku mke wake ili ajue, je, kuna mtu tofauti na yeye au yule mama ana mtu tofauti, ina maana labda ana mwanaume mwingine ambaye anafanya naye kile kitendo.
Kwa ina maana yule baba anamfuatilia mke wake ajue ni nani alichokuwa anafanya, nani anatoka na mke wake mpaka kwenda kumharibu mke wake vile.
Kaanza kufanya uchunguzi wa siri kwa siri.
Akawa anamfuatilia mke wake ili ajue.
Bwana mpenzi mtazamaji, nadhani hili sakata liliweza kumkuta dada yetu bwana akiwa Oman, akiwa akifanya kazi, lakini pia anashuhudia bosi wake mama mwenye nyumba akifukuzwa live kwa dhidi kwa mume wake kwa sakata la usaliti. Mawasiliano yalikuwaje kati ya wewe na yule mama bosi wako? Alikuwa anakupigia simu au mlipeana namba ya simu au anakuulizia hali inayoendelea nyumbani, kwa sababu wewe ndio huenda ukawa unampa maelezo, au watoto wake aliondoka wote?
Kwa kipindi kile niliachiwa watoto. Aliondoka tu na ule mwingine ambao wa makamo kidogo, lakini wengine wale walibakia. Na kwa muda ule sikupata mawasiliano naye. Ina maana nilibaki mimi na baba nyumbani na watoto. Yeah.
Ulibaki na baba na watoto. Na vipi kuhusiana na baba? Aliendelea kukuja usiku kama kawaida?
Kwa kipindi kile kusema kwa Mungu, jinsi baba alivyokuwa amevurugwa kwa kipindi kile alisitisha kidogo. Alisitisha kidogo, ina maana kama alikuwa kama mtu hayuko sawa yani. Na kwa lile tatizo lilotokea.
Kwa mke wake kuzalilika. Kwa nini anafanya mapenzi kinyume na maumbile?
Ndio.
Da. Bwana, nadhani tutaendelea kipindi kijacho. Nikutakie tu maisha mema na uendelee kuwa na afya njema ili tuweze kupata tena mwendelezo kilikuwaje baada ya mke wake kufukuzwa, baba mwenye nyumba amebaki na wewe, ambapo wewe umekuwa kama mfanyakazi wa ndani, lakini pia wewe ndo unaratibu zile harakati zote.